Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, Qur'ani ilikuwa ikimwathiri, na alipokuwa akisoma Qur'ani ilikuwa ikimwathiri yeye mwenyewe, huku akiwasikiza wengine yamwathiri, na mara anaposoma yeye mwenyewe inamwathiri. Asema Abdullah ibn Amr ibn As kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma Qur'ani akiswali. Katika hali ya kuswali akawa ni mwenye kusoma kauli ya Nabillahi Isa siku ya Kiyama akisimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Pindi Nabillahi Isa ataulizwa na Allah, a anta qulta linnasi ittabi'uni,
وأمي إلهين
a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah,
اتخذوني قال سبحانه.
qala subhanak. Nabillahi Isa ataulizwa, wewe ndio uliambia watu wakuabudu wewe na umwabudu mamako? Nabillahi Isa atasema subhanak ma qultu lahum illa ma amartani bih, mimi sikuambia kando na yale ulioniamrisha nini wa kuabudu wewe, na wala siku moja sijawahi kusema kwamba niabudu mimi wala muabudu mamangu. Katika hali ya hoja na kupeana hoja, Nabillahi Isa atasema mimi niko mbali na hawa, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ukiwapatia adhabu na ukaingiza motoni ni waja wako Mwenyezi Mungu, si waja wangu, wewe ndio mweza. Wa in taghfir lahum, na ukiamua kuwasamehe, fa innaka antal azizul hakim. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoona hali nzito ya siku ya Kiyama, na pindi mitume wa Mwenyezi Mungu wanajieka mbali na vituko vya umma wao, Ar-Rasul hakutaka awe ni mwenye kuwafanyia hivyo umma wake, akawa ni mwenye kulia kama ilivyokuja katika Sahih al-Bukhari. Qala sallallahu alayhi wasallam, asema Abdullah ibn Amr, farafa'a yadayhi wa qala Allahumma ummati ummati, Allahumma ummati ummati, Allahumma ummati ummati, wa baka. Akawa ni mwenye kusema, e Mola, umma wangu siku hiyo, umma wangu siku hiyo, umma wangu siku hiyo, nataka uninusuru, umma wangu nisiwaache. Alinipenda na alikupenda. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hali ya kulia na anyanyua mkono, haongezi kitu, jumla anayosema Allahumma ummati ummati, Allahumma ummati ummati, Allahumma ummati ummati. Kilio cha mtume wa Mwenyezi Mungu kilipokithiri, Allah alimuita Jibril akiwa juu ya kiti chake cha ufalme, akamwambia, ya Jibril, idhhab ila Muhammad fasalhu ma yubkik, ewe Jibril, nenda kwa Muhammad muulize kwa nini yolia namna hii, na Mwenyezi Mungu ajua kilio chake kimesababishwa na nini. Jibril akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faatahu Jibril alayhi salam fasalahu, akamuuliza, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ewe kipenzi cha Allah, kwa nini walia? Kilio haya yote ni ya nini? Akasema, ummati ummati. Fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bima qala. Akarudi Jibril kwa Allah akaambia, ya Rab, mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kilio hichi anachokilia sababu ni kwamba hataki umma wake waingizwe motoni. Allah akasema, ya Jibril, idhhab ila Muhammad, ewe Jibril, nenda kwa Muhammad na umwambie inna sanurdhika fi ummatika wala. Ya Jibril, idhhab ila Muhammad, ewe Jibril, nenda kwa Muhammad, faqul lahu, mwambie inna sanurdhika fi ummatika wala nasuuk, mwambie siku ya Kiyama tutakufurahisha, umma wako watakuwa ni wenye kuokolewa, wala hautapata maudhia siku hiyo. Inna sanurdhika fi ummatika wala nasuuk.
Tutakufurahisha. Mwambie mtume wangu asilie, nitamfurahisha siku hiyo. Na naam, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama watu wanapoingizwa peponi wataambiwa wasimame safu 120. Wasimame safu 120. Na ummatu Muhammad katika safu hiyo kuanzia Nabillahi Adam mwenye kuingia peponi mpaka mwisho atakaosimamishwa siku ya Kiyama, ummatu Muhammad katika safu 120 wao peke yao watakuwa ni 80 katika 120. Na Allah ametimiza ahadi ya kwamba atamfurahisha mtume wake siku hiyo, wala hatakuwa na huzuni juu ya umma wake.